Welcome. This is English and Swahili. So far, everything is good. Everything is good. Hadi sasa, so far, hadi sasa, kila kitu ni vizuri. Kila kitu ni kizuri. Everything is good. So far, I understand. Hadi sasa ninaelewa. So far, I like it. So far, hadi sasa naipenda. So far, nothing has changed. So far, nothing has changed. Hadi sasa hakuna kilichobadilika. Hadi sasa hakuna kilichobadilika. So far, I am okay. Hadi sasa niko sawa. So far, we are doing well. Hadi sasa tunaendelea vizuri. So far, it is easy. It is easy. Hadi sasa ni rahisi. So far, I have learned a lot. Hadi sasa nimejifunza mengi. Hadi sasa, so far, I have learned a lot. Hadi sasa nimejifunza mengi. So far, no problem. Hadi sasa hakuna tatizo. So far, no problem. Hadi sasa hakuna tatizo. So far, everything is clear. So far, everything is clear. Hadi sasa kila kitu kiko wazi. So far, I am happy. So far, I am happy. Hadi sasa nina furaha. Okay, overall. Tuone neno overall. Overall, I feel good about this. Kwa ujumla, najisikia vizuri kuhusu hili. Kwa ujumla, overall, I feel good about this. I feel good about this means najisikia au nahisi vizuri, najisikia vizuri kuhusu hili. Overall, we made progress. Kiujumla, kwa ujumla tumepiga hatua. Overall, the situation is stable. Kwa ujumla hali ni tulivu. Things are overall improving slowly. Mambo kwa ujumla yanaimarika pole pole. I am overall satisfied with the results. I am overall satisfied with the results. Kwa mimi kwa ujumla nimeridhika na matokeo. Everything is fine overall. Everything is fine overall. Manake kila kitu kiko sawa kwa ujumla. We are doing okay overall. We are doing okay overall. Tunaendelea vizuri kwa ujumla. We are doing okay overall, manake tunaendelea vizuri kwa ujumla. I learned a lot overall, manake nimejifunza mengi kwa ujumla. The experience was good overall.
Uzoefu ulikuwa mzuri kwa ujumla. The experience was good overall. Uzoefu ulikuwa mzuri kwa ujumla. Okay, welcome back. I am doing well up to now. Nafanya vizuri hadi sasa, yaani ninaendelea vizuri hadi sasa. Everything is fine so far. Kila kitu kiko sawa hadi sasa. Up to now, I still believe in myself. Hadi sasa bado najiamini. Things are getting better so far. Mambo yanazidi kuwa mazuri hadi sasa. I understand everything up to now. Ninaelewa kila kitu hadi sasa. So far, I haven't give up. So far, I haven't give up. Hadi sasa sijakata tamaa. I am happy so far with my progress. Nimefurahia maendeleo yangu hadi sasa. Up to now, I see improvement. Up to now, I see improvement. Hadi sasa ninaona maendeleo. No problem so far. Everything is smooth. No problem so far. Everything is smooth. Hakuna tatizo hadi sasa. Kila kitu kinaenda vizuri. I am still strong up to now. I am still strong up to now. Tafsiri yake is bado niko imara hadi sasa, bado niko imara. Okay, let us look the word over kwa Kiswahili na English. Come over here. Come over here means njoo hapa. Go over there, go over there. Nenda kule. Look over the wall. Look over the wall. Angalia juu ya ukuta. He jumped over the fence. He jumped over the fence. Aliruka juu ya uzio. Aliruka juu ya uzio. The game is over. The game is over. Mchezo umeisha. Let's start over. Let's start over. Tuanze upya. Think it over. Fikiria vizuri. Fikiria vizuri manake anza kufikiria mwanzo. Think it over. Fikiria vizuri. She is coming overnight. She is coming overnight. Anakuja kwangu usiku wa leo. Overnight today. She is coming over today, tonight. Kwamba she is coming over tonight. Anakuja kwangu usiku wa leo. He fell over. He fell over, manake alianguka. Turn it over. Turn it over means geuza upande mwingine. Geuza upande mwingine. The meeting is over now. The meeting is over now. Mkutano umeisha sasa. Mkutano umeisha. Umeisha sasa. Wow. Number one, I am doing well. I am doing well means ninaendelea vizuri. Ninaendelea vizuri. She speaks English well. She speaks English well. Anazungumza Kiingereza vizuri.
He did well in the exam. He did well in the exam. Yeye alifanya vizuri kwenye mtihani. Eat well to stay healthy. Kula vizuri ubaki na afya. Sleep well tonight. Lala vizuri usiku wa leo. I know him well. I know him well. Ninamjua vizuri. Ninamjua vizuri. She sings very well. She sings very well. Anaimba vizuri sana. Well, let's go now. Well, let's go now. Basi twende sasa. Basi twende sasa. He is very prepared. He is well prepared. Amejiandaa vizuri. Amejiandaa vizuri. He is well prepared. Everything will be well. Everything will be well. Kila kitu kitakuwa sawa, kitakuwa vizuri. She handled the situation well. She handled the situation well. Kwamba alishughulikia hali vizuri. Alishughulikia hali vizuri. Okay, number one. Can you guess who I am? Can you guess who I am? Unaweza kubashiri mimi ni nani? Unaweza kubashiri mimi ni nani? Number two, guess where I was born. Guess where I was born. Bashiri nilizaliwa wapi? Namba tatu, guess how old I am. Guess how old I am. Bashiri nina miaka mingapi? Bashiri nina umri gani? Number four, guess what I'm doing. Guess what I am doing. Bashiri ninafanya nini? Bashiri ninafanya nini? Number five. What? Number five, guess what I will say next. Guess what I will say next. Bashiri nitakachosema kinachofuata. Bashiri nitakachosema kinachofuata. Six, what if I don't tell you? What if I don't tell you? Vipi kama sitakwambia? Au itakuwaje kama sitakwambia? Number seven, what if I am right? Itakuwaje kama niko sahihi? Number eight, what if you are wrong? What if you are wrong? Itakuwaje kama umekosea? Number nine, what if I don't come? What if I don't come? Itakuwaje kama nisipokuja? Okay? And number 10, what if you guess correctly? What if you guess correctly? Itakuwaje kama umebashiri sahihi? Itakuwaje ukibashiri kwa usahihi? Namba 11, what if you guess correctly? Itakuwaje kama umebashiri kwa usahihi? Guys, kama umeangalia video mpaka mwisho, andika kwenye comment "I understand".